Oh yes, it's about time. ENewz inaenda hewani. Yo, put your hands up right now kama wewe ni number one fan wa ENewz on EATV. What about now? Usikose mastori kibao kutoka Bongo. Mastori kibao kutoka Bongo. Ali Choki akerwa na kauli ya Asha Baraka.
Kwa kweli hiyo mimi hajanifurahisha. Napenda kumwambia kwamba akae ajipange.
Young Killer ustawi mzidi, Young Killer ustawi mzidi sana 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 sana. Kasema nani? Kasema Mwana Gangster.
Kuna mwingine anashindwa kuhimili ustaa, mzigo wa ustaa.
Lakini Roma pia eti atamchana Magufuli, ataweza? Ataweza?
Neno jipu utalisikia, sukari, bunge live, umeelewa?
So usikose mastori yote kwenye ENewz. What about now? Ni time ya nini? Ni time ya KKM kutoka katika mitandao. I know you on Facebook, you on Twitter, you on Instagram, you on Snapchat, you on Periscope, baby baby. So kama uko kote huko, basi tunaanza na video ya kwanza. Unapenda mziki wa Kwaito? Yes, unaupenda. Basi Ara Chuga Boy amedondoka harusini akapiga bonge moja la Kwaito kwenye KKM. Pai cheki hapo. Yes. Kwenye KKM ya pili pale, baby mama anataka kusolve issue fulani, alafu wewe umepata matatizo, si ukazimia sasa. We baby mama akachomoa simu pale nini, katie mi password, anataka kucheki tu apige simu, we anakutana na message kutoka kwa Jen, yani Jen baby fulani hivi amazing kinoma, ambao labda wewe ulikuwa nayo yuko long time kitambo, au sio? Anakuambia sasa baby who is we, hata kama ulikuwa umezimia baba moto wake. Piu.
Really sorry about your boyfriend.
It's gonna be okay. It's fine. I'm gonna get through this. Just need to see something. Who is Jen?
Yes, asante asante sana kama unaifuatilia show. Right. We go way, way, way back. Yes, we taking you way back ambapo tunakutana na bonge moja la beef and bonge moja la kiki. Twende moja kwa moja. Kiki. Yes, Davido, Meek Mill, Drake kwenye beef moja. Ilikuwaje? Na kurudisha nyuma kidogo katika yes, short back ya ENewz.
I remember when them girls know they come around. I remember when I had no money in my bank account. I remember when the street no they show me love, but now then they love me.
Hii ni ENewz Short Back. Baada ya beef kuibuka kati ya rapper Drake na Meek Mill, kisa kikiwa ni Drake kutohudhuria kwenye show ya Meek Mill na kuto tweet chochote kuhusu album ya Meek Mill, kitendo kilichomfanya Meek Mill kumdiss Drake kwa kashfa ya kuandikiwa mashairi. Lakini June 30 mwaka 2015, hitmaker from Nigeria Davido alijikuta katikati ya beef ya Drake na Meek Mill. Beef hii ilianza baada ya Davido kufanya kolabo na Meek Mill, wimbo ulioitwa Fans Me, ambapo Meek Mill akampotezea Davido kwa kutoposti chochote kuhusu wimbo huu. Davido akatweet ujumbe Karma LOL, kitu ambacho kilitafsiriwa kuwa ni dongo kwa Meek Mill. Baadaye promoter Davido pia aliandika ujumbe uliokuwa wazi kuwa ni dongo kwa Meek Mill, akimuuliza kama ulimdiss Drake kwa kuto kukuposti, nadhani hakukosea, wasanii wengi wanastahili kukufanyia hivyo. Hii ni ENewz Short Back. Jamal.
Buzz around, buzz around. If you want to come around, we can go and paint the town while you're dancing to the sound.
Yes, asante sana kwao TTCL kupitia Generation T Solved right now. Ni kampuni ambayo imebobea kwenye mawasiliano Bongo, na wanakupa nafasi ya kuenjoy huduma bora ambazo zimeboreshwa zaidi kupitia TTCL Generation T alafu Solved. Right? Asante sana kwa ambao umenipa time yako right now and we on air. So moja kwa moja kwenye mastori kutoka Bongo. Mimi kama ndo Asha Baraka hivi. Yes. Mimi kusema kweli kwa sasa sitaki tena kutambulisha wasanii wapya au wasanii walioondoka au wasanii waliorudi kwa waandishi wa habari, kwa sababu huu umekuwa ni utoto. Umeona bana, kila msanii akiondoka anarudi anataka waandishi wa habari waitwe wamwandikie story na issue zingine kama hizo. Mimi sifanyi. He! Basi hiyo interview sasa ndo akawa anaiangalia Ali Choki, Ali Choki, he! This is not right. This is not right.
Ali Choki alikuwa na haya ya kusema kuhusu kauli ya kutokutangaza wasanii wanaoingia kutoka, lakini pia wanaorudi kwenye bendi ya Twanga Pepeta chini ya Asha Baraka.
Akitoka kule tena mwanamuziki akitoka anaenda anahangaisha waandishi wa habari, oh, kuna press sijui mimi nimetoka nimehamia sijui bendi inaitwa nani sijui O double O sijui nini, au inaitwa X Music. Baada ya siku mbili tena unahangaisha tena waandishi wa habari, oh karudi. Sasa unakuwa kama utoto.
Wanaipenda na watachangia iko kikao na watafanya vizuri. Kwa hiyo mimi ninachomuomba mkurugenzi kwamba watu wasije kimya kimya na watu wapate taarifa. Hiki ulichokizungumza kwamba sasa hivi wewe umechoka, ukichoka sasa na sisi tuseme nini?
Tutachoka tulale.
Sasa tulale, sasa itakuwa ni balaa. Umeona?
Balaa.
Mkurugenzi kile alichokizungumza si sahihi. Ilikuwa natakiwa yeye amtambulishe Chokora, amtambulishe Faga, atambulishe kama alivyonitambulisha mimi kipindi narudi, basi angewatambulisha na wengine ili kuongeza soko la wapenzi, kwa sababu mtu mwingine leo hii wachache sana ambao, kwa sababu press conference ya pale watu aliyefanya kwangu mimi ilikuwa haitoshelezi. Ilikuwa inatakiwa kila baada ya muda fulani watu watambue. Mwingine leo mpaka anaweza kukuuliza hivi Choki uko bendi gani?
Kweli.
Bado uko na bendi yako ya Extra Bongo?
Kweli.
Umeona? Ofisi kama ofisi haiwezi kuongeza nguvu. Hilo kwangu mimi kwa upande wangu hakunifurahisha mimi kwa upande fulani kusema kwamba sasa hivi wanamuziki yani kashachoka, mtu anaingia anatoka, anaingia anatoka, yeye kwa kweli hiyo mimi hajanifurahisha. Napenda kumwambia kwamba akae ajipange na tujipange vizuri kwa sababu bendi yetu na bendi inapendwa. Afanye vitu ambavyo vitakuwa vya kikubwa zaidi kama anavyofanya Diamond kwamba kwa crew yake kuweza kuitangaza, na anapopata mwanamuziki fulani na hakikisha kabisa kwamba anaitangaza. Ile ni jambo zuri. Sasa na yeye anatakiwa kila mwanamuziki, hata kama kuwa na mwanamuziki mchanga ambaye anataka kuja hapa, lazima amtangaze, bwana huyu ni kizazi kipya cha dance, lazima akitangaze, watu wakitambue, na ndio soko lenyewe linakuwepo.
Yuko WCB dada kwenda kusimama. Swali kama WCB, mbona tumuone kuna msanii wa kike na tunataka kuzungumza mwanzo anaonekana maneno mengi ya longo longo. Tuwategemea kazi nzuri kutoka kwa dada yetu Queen Darleen. Kwa hapo pia nimkaribishe kwenu bwana Harmonize kutokea Mtwara.
Yes, tuendelea na mastori kutoka wapi? Mastori kutoka Bongo. Producer mkubwa tu Mona Gangster kutoka Classic Sounds, ambaye of course ana mchango mkubwa kwenye kutambulisha game ya wasanii kama Young Killer kutoka Mwanza, lakini pia Bebe Bele 9. Mwana bana, hivi karibuni Mona Gangster amekuwa akipata comments tofauti kwa babana, umeshindwa kusimamisha msanii mwingine kama Young Killer, labda pia umeshindwa kusimamisha kipaji kingine kama cha Bele 9, kitu ambacho of course ni miongoni mwa vipaji ambavyo vimeshawahi one time or another kumdisappoint Mona Gangster. Of course bifu za hapa na hapa, kutupiana maneno kwenye interview za radio, za TV na issues zingine kama hizo. But anyway, Mona Gangster amesema kwamba he is still hustling to get the right artist, na kwa sasa ana roll na Motra the Future. Motra the Future ni miongoni mwa promising rappers ambao wanakuja kwa kasi kwenye game ya Bongo Flava. I can't wait kusikia record yake mpya, but tunaye Mona Gangster hapa na anaizungumzia issue in deep zaidi.
Kuna kitu kiliingia hapa katikati, ni kama yani tuseme kama kuvunjika moyo, unajua, kutokana na kazi ambazo umeshazifanya na nini, tuseme kazi ambazo umeshazifanya na kitu ambacho kimepatikana kutokana na zile kazi. Sababu kiukweli nilifanya kazi kubwa na Mwenyezi Mungu aliijalia kazi yetu, lakini namna ambavyo tulivyomalizana na wasanii ni namna ambayo ilikatisha tamaa na pia ilinifanya nikae kimya muda mrefu kwa ajili ya kujipanga tena, kwa sababu nimekuja kugundua, unajua wakati mwingine unajifunza kitu unapokuwa unafanya kitu. Kwa hiyo nilikuja kujifunza vitu, namna ya kudili na wasanii, lazima uweje, ufanyaje, ufanyaje. Vitu vingine unaweza ukavichukulia kama ni favor, ni unavifanya kama kiundugu, kiubinadamu, lakini inabidi uvifanye kikazi zaidi. Kwa hiyo nao nimejipanga na ndio maana nimeanza tena hizi kazi. Kwa hiyo nilikuwa kimya muda mwingi hapa katikati. Mara ya mwisho, msanii wa mwisho kabla ya huyu Motra na wengine naendelea nao nilikuwa ni Yankila. Yankila hatukumalizana vizuri kwa sababu contract yetu ilikuwa haijaisha, lakini yeye alikuwa hayupo kwenye chini ya management. Aliondoka. Kwa hiyo naweza kusema kwamba haikuwa makubaliano yetu. Kwa hiyo tulienda tofauti na tulivyokubaliana.
Kwa hiyo ili udili na msanii mwingine isitokee misunderstanding kama zile, lazima ujifunze ulikosea wapi na wengine waliopita ulikosea wapi na nini, then uzibe yale mapengo uendelee mbele. Msanii anapokuwa mchanga watu hawamfahamu, na msanii anapokuja kuwa famous, unajua kuna mwingine anashindwa kuhimili ustar, mzigo wa ustar. Kwa hiyo anaweza kujisi akajivisha nafasi ya sijui ya nini, lakini kila mtu ana kichwa chake, unajua. Kwa hiyo kulikuwa na tofauti mwanzoni tulipoanza kufanya kazi, kipindi ambacho watu hawamjui, hawafahamu kama kuna msanii anaitwa hivyo, lakini baadaye walivyokuja kumjua na nini, kuna vitu vikachange, yani katika namna tulivyokuwa tunaheshimiana, tunaishi pamoja, tunafanya kazi. Kwa hiyo mwisho siku ikasababisha tushindwe kuendelea kufanya kazi.
Pia Mona Gangster alihusishwa hivi karibuni na kuhack account ya Young Killer ya Instagram. Kama unakumbuka one time, kama ni shabiki mzuri sana wa Young Killer Msodoki The Sun, utagundua kwamba Homeboy was missing in action kwenye Instagram na issue zingine kaa hizo. So mwisho wa siku palikuwa pana tetesi kwamba labda kwa sababu ya chuki yake yeye na Mona Gangster, basi Mona aliset huo mchongo na ukahappen, Killer akaipoteza account yake, ila baadaye alikuja kuipata. So Mona Gangster alikuwa na haya ya kusema kuhusu hizo tuhuma.
Mimi na mambo ya social networks tuko tofauti. Unajua mimi ni mtu mkubwa, Mona Gangster producer mkubwa sana, lakini huwezi amini account yangu ya Instagram ina watu kama 8,000. Inadhihirisha kwamba mimi ni jinsi gani sijishughulishi sana na hivyo vitu vya si social networks na nini. Mambo ya mitandao mimi niko nayo tofauti kidogo. Kwa hiyo kusema kwamba si kuhakiwa kwa account ya Young Killer, mimi sidhani kama kuna nihusu kiukweli.
Kwa hiyo huhusiki kabisa pale.
Sidhani kwa sababu sidili, yani mimi sio IT, mimi ni producer. Sio IT, kwa hiyo siwezi kujua hivyo vitu vinafanyikaje.
Hivi kuna ukweli wote kwamba sasa hivi umefulia na hauna uwezo wa kutoa tena msanii mkubwa kumfanyia video shooting na kila kitu?
Ah, hapana, sio kweli. Sio kweli. Sio kweli kabisa yani.
Una msanii gani ambaye tayari ameshaachia ngoma yake?
Motra the future.
Motra anaonekana amefanya ngoma lakini hana zile project kama alivyokuwa Young Killer, kama alivyokuwa Belle 9. Unafikiri kwa nini?
Hapana, project ziko njiani, kila kitu kiko njiani. Unajua kila kitu kinaenda kwa time. Kwa hiyo unaanza, tumefikiria tu projects za Motra ziko tofauti, tumeanza kutoa audio, tutakuja kutoa videos na ngoma zingine zinaendelea. Projects zipo vile vile kama kawaida.
Yes, wasanii wengi wa hip hop wanasema kwamba issue ambayo wanazozungumzia kwenye mziki wao, it's all basically content ambayo imezunguka jamii nzima kwa ujumla. And when you talk about Roma, Rhymes of Magic Attraction, you talk about content ambayo inakuhusu au inakuimpact wewe directly Mtanzania. Umeona bana? So hivi karibuni Homeboy anategemea kutoa kazi yake inaitwa Kaa Tayari, na humo ndani mpaka sasa hatujui jamaa kaimba nini. So je, kuna majipu fulani hivi ambayo ameona atabidi naye pia yatumbue kwenye serikali ya Magufuli, au atampa shout out na masaluti ya kutosha Rais Magufuli kwa kutumbua majipu? Roma tunaye, hii ni exclusive kwenye ENewz on EastAfricaTV.
Au speaking of our country at this time, stage ambayo tumefikia, aisee, kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea katika nchi yetu. Kwa mimi kama Roma, view zangu shortly tu sawa, kuna vitu vingi sana. Katika jicho la kawaida wakati mwingine unaweza kuona kila kitu kiko sawa, katika jicho jingine unaweza kuona vitu vingine haviko sawa. So all in all, sisi kama wasanii kuwakilisha kile kitu ambacho jamii inataka isikie, bado hiyo power ipo, umeelewa vizuri. Tena katika kipindi kama hiki vipo vitu vingi sana vya kuongelea. Wakati na promote nyimbo yangu nikasema it's a love song inaitwa Mtoto wa Kigogo, yani bado wana pia wakakaza kwamba yani yeye mtoto wa Kigogo hawezi kuwa mapenzi, yani hapo utakuwa umemchana tu liziwani. Sisi ndo mtoto wa Kigogo, umeelewa vizuri. So you can see ni identity ya Roma, lakini jinsi gani watu walivyoikariri hiyo. Kwa hata kama nasema bwana anakuja na nyimbo mpya, wale sasa Roma ndo anakuja. Neno jipu utalisikia, sukari, Bunge Live, umeelewa? Kwa hiyo unaweza ukaona the way kwamba jamii yenyewe tayari ipo tayari kupokea na inaamini bado vya kuimbwa vipo vingi. Mtu anakuorodheshia vitu hata vingapi pale, mambo ya chuo, vyuo vikuu, sijui nini, takataka kibao.
Kwa hiyo tutegemee.
Anajaribu tu you can imagine mwenyewe kwamba jinsi gani kuna vitu vingi sana vya kuimba, kwa sababu hizo kauli ziko sana bana, kila kitu kiko poa sasa hivi. So Roma inabidi afanye sijui kitu tofauti na vitu kama hivyo. So najaribu kuambia watu kwamba zipo vitu vingi vya kuimba na mziki ni mpana sana, mziki ni mpana na jamii na vitu vingi sana vya kuongelea. So niwaweke tu watu tayari, na ndio maana ngoma inaitwa Kaa Tayari, na itatoka na watu wataisikia kwamba ndani kimeongelewa kitu gani.
Asante sana kwa wewe ambao umekuwa shabiki namba moja wa ENewz Story. Umeona bana vituko vyote ambavyo tunaviweka kwenye show na issue zingine kama hizo, tunakupenda kinoma and we love you. Umeona bana, kama unafuatilia show right now popote pale ulipo, I salute you. Mimi naitwa Sam Misago. Asante sana kunicheki via facebook.com/eatv.tv, Twitter on EastAfricaTV. Right, ni mastori kutoka mbele. E bana, unajua kuna wasanii fulani hivi ambao wao wanaamini kwamba wakitangaza mahusiano yao, wakitangaza kwamba wameoa na issue zingine kama hizo, eti watapoteza mashabiki, na haswa wasanii wa kiume wanaamini kwamba watapoteza mashabiki wa kike. Well, Future anasema kwamba uoga wa kupoteza mashabiki ndio ulimfanya yeye aachane na Ciara siku chache kabla hawajafunga ndoa. Nakumbusha kwamba Future alishamvalisha pete ya uchumba Sisi Ciara na wana mtoto anaitwa Future, ila baada tu as in siku chache kabla ya kufunga ndoa Future alimkacha na akaanza kutoka na bebe zingine ambazo hata hazieleweki. But mwisho wa siku Future anasema kwamba bana, mimi niliogopa kupoteza game yangu, kupoteza mashabiki, na maana nikaogopa kuingia kwenye ndoa dakika za mwisho. At the same time pia amemwongelea rapper ambao inasemekana kwamba anachana kama yeye, na mzungumzia Designer alifanya nini Panda, na kusema kwamba jamaa hana time hata ya kumuongelea wala hana time ya kumuhusisha kwenye issue zake, na hakupenda hata aongelewe kwenye hii story. Issue nyingine kubwa ambayo imemake headline kinoma kutoka mbele bana ni kuhusu Iggy Azalea na kale ka boyfriend chake bana, kale kachezaji cha LA Lakers, namzungumzia Nick Young. Ulisikia kwamba wameachana eh? Ukasikia wote kwa sababu Iggy amwamini Nick na issue zingine kama hizo. Kumbe Nick alikuwa amechepuka na baby mama wake mwenye mtoto wake wa miaka 4. Yaani Nick alikuwa anapiga pa Iggy anapiga pa kwa baby mama pia. Nick ni noma. Ah, I salute Nick. But anyway, so vizuri kucheat unajua eh? Anyway, Nick anategemea mtoto wa pili na baby mama wake, na alisubiria miezi 4 umeona bana, baada ya kumpa ujauzito baby mama wake kumwambia mpenzi wake Iggy Azalea, kitu ambacho kilimboa kinoma Iggy. Iggy akasema wewe unanizingua mwenyewe mkali ni hivi kama vipi, it's over. Kaweka tinted akampandishia vioo afu akasepa. ENewz on EastAfricaTV. We love you.
Cheche.
What is it good for? Absolutely nothing. Who? Ha. What is it good for? Absolutely nothing. Who? Ha. What? Pa, pa. Joseph Kaseba, kickboxer. Kila mechi anapigwa. Anyway, kwenye cheche tuko na my brother pa, pa, pa. Joseph Kaseba.
Cheche.
Si mfungaji vioo kwenye gari yake. Anashusha, anawapa watu hai, then anaendelea na mishemishe yake nyingine.
Anaweza kuja hapa mkafurahi naye, mkakaa, mkazungumza zungumza, mkaenjoy. Basi hana matatizo sana kusema kweli mtaa wetu.
Namwambia huwa anatembeleaga mtaa wake ili aweze kuona wenye shida awasaidie.
Afungue labda kituo cha kuendeleza michezo yake ile, kwa sababu hakuna mlisi wake.
Eyo, asante sana kwamba umetake time kutazama show, lakini pia kama umetweet, ume Facebook, ume Instagram kuhusiana na program, na kushukuru sana kama umefanya hivyo. Mimi naitwa Sam Misago, of course you can check me out right now kupitia facebook.com/eatv.tv, Twitter pia at EastAfricaTV. Endelea kutuma picha zako na video za washikaji zako kupitia 0787633313 muda wote, na sisi tutazirusha tu, right? Ni kwenye nini? Ni kwenye Hala 5, si ndio?
Tumia na kiringiringi ni kukata ringiringi ili shilingi lingi ziwe mingi mingi kwenye matumizi, huna wana usiwe dingi dingi. Mimi natengeneza unaleta mboyoyo mingi mingi eh. Mimi naangalia ENewz ya EATV, wewe unaangalia nini? Angalia hii kitu mazee, cheche mingi, mashuti yanaendelea, asili ni house baby. Fire!
Family Kaskazi tuamshe. Johnson Dani Chilongola kwa niaba ya wana 17 hala 5 kwa Musa Mpeli. Fadhili Kangusi kutoka Wakali Family Tumaini University Arusha. Natazama ENewz na wanangu Dinya Smart, Sama Gangster na Swabri Idi.
Mambo vipi tokea Kitacha kwa Njeka Tanga Nyota, it's me Shomari Kombo Mtunguja Jr aka Marcus Rashford. Hala 5 ihusike kwa Juma Zungu Real, Said Limo, Hiza Mpare na David Jr. It sounds good and it feels good for the love kupitia Hala 5. So dondosha tano zako kupitia enewz@tatv.tv na WhatsApp number hiyo hapo chini, and tomorrow's gonna be your turn. Jamal.
ENewz inadhaminiwa.